Viongozi wa kanisa wale tuliowakuta wazee, inawezekana wanatokana na hawa viongozi wazee ambao walikuwa wanawakilisha taifa la Israeli, wanaitwa wazee. Kila ukoo ulikuwa na mzee ambaye alikuwa anawakilisha ukoo wake. Naomba usome pale. Kaa tu, unaweza ukakaa tu.
Nitasoma Kutoka 3 mstari wa 15 hadi 16. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Amen.
Kwa hiyo unaona Mungu anamwagiza Musa aende awakusanye wazee wa Israeli, wazee wa Israeli. Na unapoangalia taifa la Israeli kama lilivyo miaka ile ya kale, utaona kwamba Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ingawa walikuwa ni viongozi pia wa kiroho katika familia zao, wanasimamia pia kwenye hili kundi la wazee, walikuwa ni viongozi wa kimwili pia. Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hao walishika kofia mbili, walikuwa viongozi wa kiroho, lakini walikuwa pia viongozi wa kimwili, viongozi wa kimwili. Amen. Kundi la tatu ambalo la viongozi wa kimwili ambao Mungu aliwaweka ili watuongoze au waliongoze taifa la Israel ni kundi la ni viongozi ambao viongozi wanaojulikana kama waamuzi. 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 Taifa la Israeli lilikuwa na viongozi pia wanaoitwa waamuzi. Waamuzi walikuwa tofauti na wale wazee. Wale wazee walikuwa ni viongozi wa koo, viongozi wa koo mbalimbali, lakini waamuzi walikuwa ni viongozi wa kimwili wa taifa zima, taifa la Israeli. Kwa hiyo waamuzi walikuwa wanasimamia mambo ya kimwili ya taifa, ya utawala wa taifa katika ngazi ya kitaifa. Amen. Wanaitwa waamuzi. Na mwamuzi wa kwanza katika Israel alikuwa ni Samueli. Kwa hiyo Samueli ndiye mwamuzi wa kwanza katika taifa la Israel, na baadaye walikuja waamuzi wengine ambao walikuwa wanaliamua taifa la Israel katika ngazi ile ya kimwili. Angalia Samueli wa kwanza sura ile ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 7. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Samueli ndiye mwamuzi wa mwisho. Biblia inasema hapa sasa Samueli amekuwa ni mzee, amekuwa ni mzee, na wa kushika nafasi yake nao hawaenendi katika njia ile, njia ya Bwana. Mnakumbuka habari za hivi ndivyo ilivyokuwa pia hata kwa Eli pia, na alipokuwa mzee watoto wake nao hawakwenda katika njia za haki. Na watoto wetu tunakuwa na mamlaka nao wakiwa chini ya miaka ile 15, lakini wanapokuwa wakubwa huna jinsi ya kufanya. Kwa hiyo ukifanya kosa kwenye ule umri wa miaka 15 kwenda chini, akishapita pale huwezi tena ukamsaidia, na labda utakachokifanya labda ni kumlaani, Lakini unapomlaani mtoto wako ni kama unajilaani wewe mwenyewe tu. Maana bado mzigo utakupia. Akianza kutembea uchi bado mzigo unarudi kwako wewe mzazi. Kwa hiyo wazazi wa zamani ndio walikuwa wanafanya hivyo, wanalaani watoto. Mtoto analaaniwa, lakini baadaye hasa sisi tuliookoka, mambo ya kulaani watoto sio jambo jema, maana ni kama unalipiza baya kwa baya kwa baya. Kwa hiyo Mungu ametuita tuweze kusamehe. Amen. Mungu ameitwa tusamehe. Kwa hiyo wanamwambia Samueli, huenendi vizuri, kwa hiyo tunahitaji tuwe na mfalme. Tuwe na mfalme. Na hapa unaona kwamba Biblia inasema Mungu anamwambia Samueli, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Kitu ambacho Wanaisraeli hawakujua kwamba wale waamuzi walikuwa wanamwakilisha Mungu. Kwa hiyo lakini juu yao alikuwepo ni Mungu kama mfalme wao. Na baada ya waamuzi kukataliwa, ndipo sasa linakuja kundi lingine la mwisho la viongozi wa kimwili katika Israeli walikuwa wanamwakilisha Mungu, wafalme. Kunakuwa sasa na wafalme, na tunakuwa sasa wafalme. Kuna wafalme watatu wa kwanza waliweza kuongoza taifa la Israeli ikiwa moja, alafu kuna wafalme wengine ambao walikuja kuongoza baada ya taifa la Israeli kugawanyika. Kwa hiyo kundi la mwisho ni wafalme, na wafalme hawa wanawakilisha pia watawala tulionao sisi katika serikali yetu. Biblia inaagiza kwamba tuweze kuwatii, na hata kama ni wabaya, hata kama ni wabaya, tunachukia ubaya wao, lakini ili mradi ni viongozi wa nchi yetu au nchi yoyote ile, tunatakiwa kuwatii. Amen. Amen. Na angalia Warumi sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Warumi sura 13 mstari wa kwanza na wa 7. Mtume Paulo analiandikia kanisa ambalo liko katika mji mkuu wa Rumi, mahali ambapo serikali kuu ya Rumi ilikuwa, mahali ambapo makaisari walikuwepo. Na wakati Mtume Paulo anaandika andiko hili, hujua kwamba ilikuwa ni kanisa linateswa. Linateswa na nani? Linateswa na viongozi hawa hawa. Wakristo walikuwa wanachomwa moto, Wakristo wanauawa, wanapiganishwa na wanyama, simba, Wakristo wanaliwa na simba. Wakristo walikuwa wanapitia mateso mazito sana katika ile miaka 300 ya kwanza ya Ukristo. Lakini la ajabu ni kwamba Mtume Paulo anapoliandikia hili kanisa la Rumi, anaandika maneno ya kushangaza. Angalia hayo maneno kwenye Warumi 13, Warumi 13 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7.
Neno la Bwana linasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo juu, iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Amen.
Amen. Kwa hiyo unaona kwamba anaeleza, anasema ni watumishi wa Mungu. Wakati wa kanisa linateswa, hawa ndio watu ambao ndio watawala ambao waliweza kumuua na Mtume Paulo. Kwa Mtume Paulo aliuawa na Kaisari Nero, akiuawa kabla ule mwaka wa 70, pamoja na Petro walifuatana kuuawa, lakini anasema anawaita watumishi wa Mungu. Hawa hawa ambao waliweza kumuua anawaita hawa ni watumishi wa Mungu, watiini. Kwa hiyo kutii viongozi wa kimwili ambao Mungu amewaweka ni kitu chema mno, ila tunawatii katika mambo gani? Tunawatii katika mambo mema, na ndio maana kanisa waliuawa, Wakristo wengi waliuawa kwa sababu maagizo mabaya yalipoagizwa walisema sisi tutamtii Mungu, hatutawatii wanadamu katika mambo mema. Amen. Na ukiangalia kuna mifano mingi ya watu ambao Mungu aliwabariki.